Welcome to my YouTube channel. Thank you for your continued support. Kindly, if ni mara yako ya kwanza kujipata katika chaneli hii, nitakusihi tafadhali uweze kusubscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified, au sio? Leo niko na topic ingine ambayo huwa inachanganya watu na pia ni muhimu ukiweza kujua kama mwanaume, sababu kuna yale mambo ambayo mwanamke anaweza kuwa anachunguza kwako wakati mnachapana kuni, yani wakati from the start, wakati mnadarana, mnafanya usafi, mnatongozana, mnadinyana, hiyo yote kuna mambo ambayo mwanamke huchunguza kwako. Unaweza kuwa mnachapana kuni, alafu all of a sudden unacheki tu, yani mlichapana leo, alafu dem vup amelost, hata mkola aje haezi kuja. Yeah. Mambo mademu huangalia ukimpiga kuni. Number one, jinsi unavyomdara. Kama wewe ni ule msee mwenye, yani wewe ni msee wa kurukia tu, unacheki, yani you don't take time, uko na haraka tu zako. Unajua hii kitu haitakangi haraka. Kuna wale mademu huwa hawataki haraka, they want to take it slow, na wewe unakuja na maharaka zako. Kuna wale ambao hawataki. So what I would advise you, communication is always important. Jaribu kutaka kujua ni mambo gani ambayo hapendi ama anapenda. Jambo la pili, kama wewe ni short distance ama ni long distance. Unajua kuna wale mademu umeng'ang'ana na yeye, umeng'ang'ana na yeye, according to her experience amekutana na watu ambao wanachapa tu kamoja wamekufa, wanaingia hivi kama wamekojoa. So anataka ajaribu aone, huyu msee ataenda atazidisha wale wengine ama atakuwa ni sawa na wao. So ni kama anakuweka kwa test. Ndio maana nimekuambia bro, usikuwe na haraka wakati wote ule unapanuliwa mguu, usikuwe na haraka, sababu ukikuwa na haraka utajiangusha na utakuwa umemkonfirmia ile kitu ambayo alikuwa anafikiria kwa akili yake. Jambo la tatu, kama kuni yako ni strong, iko na mishipa, ni ndefu na pana. Ushaikutana na demu ama mna chat na yeye alafu anakuambia hebu toa kuni nione vile inatoshana, ama nipigie picha nione vile inatoshana. Oh, don't you ever do that. Usiwahi jaribu hiyo, sababu wakati utafanya hivyo utakuwa umempatia uwezo ya yeye kukujaji mapema before anything. Maybe anakujaji mapema na labda wewe ni ule mzee unagonga kugonga. Sasa unacheki umepoteza opportunity ya kuweza kumprovia ukiwa pale kwa bed. So usiwahi tumia dem kuni yako. Ikiwezekana Photoshop yoyote ile mutumie, make her believe kwa ni yako, wacha amulie hapo. Jambo lingine ni jambo la nne. Unatoa sauti ama wewe ni kimya kimya? Unajua kuna wale mademu ambao wanapenda kusikia wanaume wakiguruma, wakitoa sauti, wakifurahia ile game ambayo wanapewa. Hiyo inafanya mwanamke anazidi kukupatia utamu sana, anazidi kukunyakulia kiuno. Lakini ukiwa wewe ni ule msetu atakosa kuelewa, na labda ni yule ambaye anapenda kusikia mwanaume akitoa sauti, so atakuacha kwa kitu kama tu hiyo, vitu ndogo ndogo zinakosanisha watu. Jambo la tano, kama utamsaka kuma na kumnyonya nyonyo, hasa hapo ndo kunakuwa na kizungumkuti. Unajua kuna wale mademu ambao wakati ako karibu kukaa, unasikia anakuambia nyonya hizo nyonyo, ni nyonye. Ama kuna ule mwanaume ambaye unafaa tu utumie akili zako, eh? Inafaa ukuwe umemsoma demu yako uweze kujua huyu demu akitaka kukam huwa ana react vipi na ni nini inafaa nifanye ndiposa akikam anakam akienjoy. Unacheki? Na wakati unamdara, eh? Unaweza ukalamba ile nunu yake Ama wewe ni ule msee wa "Ah, hii siwezi weka mdomo yangu pale, anakutazama tu," yeah. Jambo la saba, I mean, kama you pay attention. Sasa hapa mbio ingine tena, mwanamke atakupima kama unamsikiza, eh? If you are someone who pays attention to her reactions, to her needs. Wakati mnachapana kuni, kuna zile mahitaji ambayo anahitaji pale wakati mnachapana kuni. I'm not talking about the financial needs. I'm not talking about the clothes, the house. No, I'm talking about pale kuchapana kuni. Unasikiza mambo ambayo anahitaji, unamsikiza reactions zake, unamsikiza ni nini anataka. Hayo ndo mambo huwa anaangalia, wanasikiza, wanakutazama tu. Jambo la nane, unajua styles ama wewe ni moja tu hadi mwisho? Kuna wale wanaume wenye uchapanga tu style moja from January to December. Ukimwambia tubadilisha, nakwambia hii umejulia wapi, hii umetoa wapi? Hiyo inafanya mwanamke anashindwa kukuambia, inafanya mwanamke anashindwa kuelewa ni vipi atakuapproach with a different style. So inabaki mwanamke anakuachia aone reactions zako. Sasa wewe na style yako moja unajiangusha. Alafu jambo la mwisho, unavyoongea. We ni ule msee mwenye unachapa dirty talks wakati mnadinyana, ama we ni ule msee wa hauongei, ama unaanza kupiga stori zingine zenye haziko pale? Unajua kuna zile stori ambazo unafaa upige wakati mnachapana kuni, wakati mko pale kwa bed, na kuna zile stori ambayo unafaa mpige mkiwa mmekaa kule sitting room ama mkaa mahali pengine tofauti na bed. Unaelewa? So yani ni mtu ana pay attention, anataka kusikia ni mambo gani ambayo unashughulika nayo, unaongea sana mkiwa pale kwa room, mkiwa pale kwa bed, ukiwa huko ndani yake, kuna mambo ambayo anataka kusikia, kuna mambo matamu ya anataka kusikia kutoka kwako, lakini akikosa kusikia hayo mambo iko shida. Na hayo ndo mambo ambayo huwa wanaangalia na wanasikiza wakati mnachapana kuni. Ziko mingi, lakini hizo ni mojawapo tu. See you in my next video.